Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu lililo hai. Na ujumbe mfupi wenye kichwa kinachosema utupe leo riziki yetu, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Ni moja ya sala ambayo wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu wakisema tufundishe sisi kusali, na Yesu akasema bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, utupe leo riziki yetu. Tamani nizungumze kidogo kuhusu utupe leo riziki yetu. Hiyo ni moja ya kategori ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake waweze kufanya wanapoomba. Maana yake utupe leo riziki yetu, maana yake kila mmoja kwenye uso wa nchi duniani ana riziki ambayo Mungu amempangia, na Mungu ndo mtoaji wa riziki kwa kila mtu unayemwona, na kila mtu ana riziki yake. Riziki za watu hazifanani. Kwa Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwamba ombeni ya kwamba utupe leo riziki yetu. Manake kila siku inayoenda kwa Mungu imebeba riziki ya kila mtu. Haijalishi mtu yuko vipi, kila siku inayoenda kwa Mungu, kama umeamka asubuhi, ujue kuna riziki yako ambayo Mungu ameiweka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Haijalishi uko wapi, kila siku inayoenda kwa Mungu kuna riziki ambayo Mungu ameipanga na ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni ya kwamba utupe leo riziki yetu. Manake riziki za maisha yetu zipo kwenye mikono ya Mungu. Riziki ya maisha yako, riziki ya leo yako, riziki ya kesho yako ipo kwenye mikono ya Mungu. Mungu ndiye aliyebeba riziki za maisha yetu. Kwa hiyo Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwamba ombeni kwamba utupe leo riziki yetu. Manake kwenye maisha ambayo tunayaishi, kwenye maisha ambayo tunatembea, Mungu ndo mtoaji wa riziki. Mungu ndiye aliyebeba riziki zetu. Ndio maana usije ukagombana na mtu kwa sababu ya maisha ambayo anaishi. Kila mtu kuna riziki ambayo amepewa, na ukifahamu ya kwamba kila mtu ana riziki yake, hautagombana na mtu, utamheshimu kila mtu ambaye anapita mbele yako. Hautaona wivu kwa ajili ya baraka za mtu mwingine, hautaona wivu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amempa mwingine. Kila mtu ana riziki yake ambayo Mungu amempa, na wewe una riziki ambayo Mungu amekupa. Kwa usiku na mchana, kila siku mpya ambayo inaenda kwa Mungu, muombe Mungu kwamba Mungu unipe riziki yangu. Hata kama unaenda kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, unamwambia Mungu, ninaomba riziki yangu. Maanake kuna riziki ambayo Mungu anaachilia kwa ajili ya watu na maisha yao. Mungu akakupe riziki yako kwenye maisha yako kila itwapo leo. Amen.